Avis Legal wamenitumia vile huwa wana vinani fulani wanavizungushaga ili watu waweze kufahamu tu, kutambua sheria na jinsi ya kuepuka pia. Anasema kwa mujibu wa sheria ya miamala, kwa mujibu wa sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 ni kosa kumtumia mtu ujumbe mfupi, yani SMS, wa matangazo ya biashara au huduma fulani ya kibiashara bila ridhaa yake.
Kwa mujibu wa sheria ni kosa.
Yes, yani kwa mfano mimi sijakubali KP ana biashara yake ile ya kutengeneza, ya kuchora ile cartoon zile za KP zile za kipanya. Alafu anitumie ujumbe akiniambia kuwa zile cartoon zake zinapatikana kwenye website fulani, nikihitaji nitatoa shilingi kiasi fulani. Yani ni wa kibiashara huo.
Kwa hiyo kama kumtumia mimi kwanza kumtumia kumuomba. Na matangazo yangu nataka kutumia, akisema ndio ndo unamtumia, si ndio?
Adhabu: faini isiyopungua milioni 10 au jela mwaka mmoja au vyote.
Aha. Sasa basi hiyo na hiyo sasa
Basi mtu anitumie basi. Anitumie nikadai. Au ile
upewi wewe.
Fine uchukui wewe.
Ila ingependeza kweli kama ungekuwa unapata sehemu ya pili.
Mzee vipi?
Yaani kutenda mimi hela achukue mwingine. Hapo ndo nakosea sasa.
Sasa twende kwenye magazeti.
Unajua baada ya msimu wa sikukuu Krismasi, mwaka mpya umeisha, kuna mambo mawili tu ambayo yanaleta mtanzuka kwenye mtu iwapo tarehe 4, leo tarehe 4,
Mwaka mpya
Nne leo.
leo ndo unakuja likizo, yani umemaliza likizo unarudi ofisini.
Okay.
Na unakuja ofisini huku ukiwa kwanza moyo wako unaweza ukachangamshwa ama ukadhoofika iwapo tu kuna mambo mawili yatakuwa hajakaa sawa. Moja, ada unakuwa hujalipa. Mbili, mpaka kufika tarehe kama ya leo mnakuwa labda mshahara wenu kule ofisini kwenu hamjapata. Alafu ada itakuwa mwisho tarehe 4 au tarehe 12. Sasa unapoenda ofisini furaha yako inategemea na kile ambacho umejipanga nacho kwa ajili ya kwenda kukifanya. Sasa kwenye madaladala leo kuna watu walikuwa wanaongea peke yao. Wanasema, kanyamaza sasa, mimi sikubali bwana.
wako boardroom.
Wako boardroom, nafsi, mwili na akili yake kwenye mkutano.
Vipo kwenye mkutano vinajadili.
Sasa sawa, mbona umemaliza sikukuu ulizani changamka sasa? Mmoja kama mwenzake, nimekuona ulivyokuwa unapost wakati wa sikukuu. Sasa ujituse sasa hivi niambia nikukopeshe hela. Utajuta kwa sababu ulikuwa unasema bata batani. Sasa tumekutana.
Endelea na bata sasa. Ishia huko huko.
Tumejipanga.
Gazeti Uhuru, Waziri Jenista anasema kulipa wafanyakazi mishahara ni sheria, wajibu haikwepeki. Stori kamili iko ukurasa wa 8 gazeti Uhuru.
Okay.
Hiyo inahusiana na nini?
Umekaa sana kwenye mishahara. Vipi?
Kwani kuna habari gani?
Mimi nilikuwa natafuta link ya kujia.
Una jambo lako au?
Hiyo staff.
Tuna jambo letu.
Tuendelee bwana.
Mtoto wa Mwalimu Nyerere kuzikwa kesho kutwa makaburi ya Pugu Mission kule anaitwa makaburi ya Hija.
Ndio.
Msemaji wa familia hayati Mwalimu Julius Nyerere, Boke Nyerere, amesema mazishi ya mtoto wa Mwalimu Nyerere, yani Rosemary Nyerere, yanatarajiwa kufanyika Jumatano wiki hii katika makaburi ya Pugu Mission yaliyo jijini Dar es Salaam.
Sam, kwa faida ya sisi tusiojua, Rose alikuwa ni mtoto wangapi na Mwalimu Nyerere alikuwa na watoto wangapi wanaofahamika?
Na hilo swali kidogo labda mpaka mtu anisaidie.
Pate muda eh? Sawa.
Kwa maana kwa wangapi na wangapi pengine kama ndio hivyo.
Ni vizuri unajua viongozi wetu kujua wana watoto wangapi eh?
Baada ya Nyerere ndio kumbukumbu zimepotea mwanangu.
Hata kama kuna kwa viongozi wengine, yani kama mfano kama kuna, kwa sababu rasmi na sio rasmi nini maana yake?
Rasmi ni yule ambayo yani kwa yule mama ambaye tunamtambua.
Sasa kwa kama alikuwa na mama wengine nyuma.
Samuoni unyanyapaa bwana. Rasmi na wasio rasmi manake ni.
Rasmi ni wa ndoa.
Eh?
Rasmi ni wa ndoa.
Kuna mtoto ambaye si rasmi? Hamna bwana.
Yani
Huo ni unyanyapaa bwana.
Bro, we uko hivyo nini? Ngoja basi, subiri. We sio rasmi nini?
Toa ya moyoni Cza, toa ya
Siza.
Huo ni unyanyapaa, watoto wote ni rasmi.
moyoni.
Nani kuna mtoto gani unaambiwa sio rasmi? Maana yake nini?
Kuna mtoto wa ndani ya ndoa na mtoto wa nje ya ndoa.
Awe ndani awe nje, ni wote rasmi.
Bro, unatutia shaka.
Namna gani bwana? Kuna watoto wanaanzia kwenye ndoa na ndoa inavunjika.
Na sasa tumeelewa basi. Sasa mtafikiri tungeendelea. Tungeendelea sana.
matapeli wanavyopiga fedha kupitia walemavu. Hii ripoti maalum, story kwa ukurasa wa 2 gazeti Uhuru. Weekend hii imeonekana story kule Tandale, maeneo ya Tandale, ambapo naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anashughulika na walemavu Umi Ndelinanga, hapo kwenye habari picha inaonekana akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo, na akiwa na mhoji mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakihusishwa katika biashara hiyo ya utapeli. So kuna watu ambao wanawatumia walemavu au wengine wanajifanya kuwa walemavu ili waweze kupata fedha, lakini mwisho wa siku kuna watu wazima kabisa hivi wanaonufaika au wanaofaidika kupitia biashara hiyo ya walemavu.
Aliyechapwa yule ni nani yeye hasa? Ni muhusika gani? Ni
Yeye ndo anakusanya hesabu jioni, analetewa hesabu.
Anakusanya walemavu afu wanaingia barabarani.
yani
Jioni anamletea hesabu kwa anawalipa, aidha pengine alikupa baskeli au anakupa hifadhi au namna gani vipi, kwa kuna hela ambayo lazima aipate. Na wanaenda mpaka huko sehemu vijijini wapi kwenda kutafuta tu walemavu ili wawalete town hapa na baskeli zile.
Kwa hiyo ile hela yeye ndo anachukua, yani wakifika wanampa yeye.
Au anagawana nao na wengine wanapata chakula nini?
Alafu yeye ndo anagawana.
Wanakabidhi, kuna hesabu zake pale zinapigwa.
Kwa sababu
Lakini wanakusanya, mtu akiwa na walemavu kwa mfano sijui 10, anaenda huyu kamtuma mataa fulani, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, kila mmoja jioni analeta hesabu. Na yeye ndo anakupa hifadhi pale. Lazima utapeleka tu hesabu.
Jamani, watu hawamuogopi Mungu.
sasa akasema yani wakati watu wanawaza mambo ya maendeleo, mambo ya maana kabisa, kuna mtu mwingine yuko hapa mjini anawaza tu namna gani za kukusanya walemavu huko huko mbali waliko. Na kama anaenda kuwatafutaga huko inamaanisha akikutana mwingine sasa, wewe sio sana. Mtafute mmoja yuko sana ndo niende naye mjini. Sio biashara inaweza
Lakini ndio mseto wa kidunia ulivyo. Yaani unajua wewe unashtuka, lakini dunia ina vitu vingi sana. Hivi unajua kuna watu ambao wameshazoea kwa mfano yani kupata hela kwa ujanja, kwa utapeli.
Na
Yani hafanyi
hawezi rasmi.
hawawezi
kazi.
Hawezi rasmi.
Yes, umenipata. Yani ni mtu wa kupiga tu.
Utaratibu mwingine hauwezi.
Tena huyo simzungumzii kibaka kwamba anakuja anavunja au anaingia. Yani ni michezo tu anacheza na mtu kabisa anakuwa pro.
Hiyo kuna mwana mimi namjua. Tulikuwa tunamwita mzee wa Mandingo. Yaani huyo, yaani figo lake ndio pengine hawezi kulipata, lakini kumwambia issue nyingine yoyote ile. Na haibi, havunji, ila na network pia anayo.
Kuna muuni mmoja na msemo wake anasema hata ukitaka saini ya namba 1 nakuletea.
Haiwezekani.
Anakuambia chochote unachotaka wewe niambie mjini hapa.
Venezuela lakini.
Angalia sana kauli unazozitoa kwamba yani wewe Cza una mtu unamjua ambaye anaweza kupata saini ya rais.
Venezuela.
Nani? Mimi nimetaja rais.
Utasaidia jeshi la polisi.
Wewe una mtu unamjua, yani mtu wewe unamjua ambaye anaweza kupata saini ya namba 1.
Kuna mtu ambaye namjua ambaye yuko, ambaye anamjua mtu mtaani, huyo mtu anaitwa namba 1, ambaye anasema hata ukitaka saini ya huyo namba 1
Sasa mbona wewe unasisitiza?
Anakupa.
anakuletea.
Uzuri kuna air checks na afya checks. Watu washajua umesema nini.
Venezuela kule. Kuna Venezuela sio Tanzania. Kuna mwamba alikutana na mtoto wa alikuwa kiongozi wa Venezuela.
Mtoto wa rais.
Akaambia na mimi sitaki hela, mimi sitaki mambo kuomba, na mimi sitaki. Kitu kimoja tu naomba kwenye maisha unifanyie. Utakuwa umenifanyia wema sana. Nikutanishe na babako.
Kutanisha na mzee.
Yaani kisha mtu mzee, mimi nimemaliza biashara. Akaambia mzee anasema wewe nilikuomba tu nikutanishe. Mwamba akamshika mkono akampeleka. Bwana baba, huyu ni mshikaji wangu ndo mtaani kule na nini. Akawacha tu na mzee dakika 5. Mzee akamsikiza akamwambia basi sawa. Venezuela sasa ikafika time sasa ndo makarateka sasa. Akamkumbuka mwamba.
Manini?
Makarateka akamwambia mwamba, fungua kampuni. Kuna mzigo tuupitisha hapa. Ndio sababu baada ya pale jamaa.
Ashikiki.
Unamwona kwa appointment tu.
Lakini pia tuwape mbinu kwa ambao mnatusikiliza, ikatokea babako akiwa rais, moja kati ya sehemu za kutengeneza fedha ni kuwakutanisha watu na babako, kwa sababu kwingine kote kuna protokali ndefu sana.
Na mzee. Wewe unakaa katikati tu.
Wewe unamshika mkono, unapita pale mbele ya walinzi, unapiga mluzi, mambo
Mtoto wa mjomba huyu. Kumbe mwekezaji katoka nani huyu.
unamuunganisha pale. Lakini vuta cha kwako mapema
Kabla kumpeleka au baada.
Sasa akili ndefu kuna namna mbili.
kabla
Unaweza ukavuta kwa maana bwana nipe cha kwangu tumalizane, au niingize kwenye utaratibu wa shares.
au ukawa sehemu ya kampuni.
Kwa sehemu ya kampuni.
Yes.
Vyote viwili unavyo either na pase unaingia, mimi si nimekupeleka.
Kuvuta unavuta na kwenye kampuni unaingia. Basi wewe mbobevu zaidi basi.
Lakini pia
Lakini ukiingia kwenye kampuni kitakapobumburuka.
Unaweka jina la mtu mwingine na bumburukaje bwana?
haibumbuluki.
Thubutu.
Kwani
Lakini pia njia ya
Jina la mjomba huko.
mtoto wa rais uruhusiwi kuwa na kampuni?
pili ukiachilia mbali mtoto wa rais, yani wewe mwenyewe kama siku za baadaye utakuja kuwa rais, unaweza ukatengeneza dili na watoto wako, wewe walete.
Okay.
Sam.
Na haya ndio mambo ambayo yatafanya huo urais wenyewe msipewe. Kwa sababu tushawajua.
Ila kama unamjua baba yako akili zake usifanye biashara. Unaweza kama umemaliza washikaji zako kule, babako akakutia ndani wewe mwenyewe kwanza. Alafu babako akakuchukulia credit.
Wewe tena basi si.
Kijana wangu alikuja mimi mwenyewe nimemtia ndani.
Mwenyewe nimemfunga.
Unafahamu mchezo na mimi nini? Unaona? Kumbe kalipata credit point 3 za bure. Majeruhi wa ajali ya treni wasimulia walivyojiokoa. Idadi waliopoteza maisha ni 3, akiwemo mtoto mmoja, waliojeruhiwa ni 66. Hii ni ajali ya treni iliyotokea kule Bahi mkoani Dodoma, ambako treni reli yake ile ilipata itilafu baada ya mvua kupiga na kuondoa tuta la kwenye reli ambalo limetengenezwa, na uharibifu ukapelekea kichwa cha treni na mabehewa mengine 6 kuweza kupinduka.
Usitumie neno kuweza.
Kupinduka.
Kupinduka.
Wewe ni kuweza
Neno kuweza unajua maana yake nini? Maana yake kuna jitihada nyuma zimetangulia ndo ukaweza.
zilifanyika.
Okay.
Kwamba Masudi alipambana hatimaye akaweza kupata nafasi wa kwenda Davos kwenye World Economic Forum.
Akaweza.
Mdogo wangu nakutakia mema mdogo wangu.
Asante.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Sakata la ucharazaji bakora latua kwa AG. Story kwa ukurasa wa pili gazeti Nipashe.
Hiyo ni kuhusiana na?
Juzi naibu waziri amechapa mtu. Nyuma pale kuna DC alichapa mtu. Kule tena kwa mwingine naye alimnyosha mwingine na bakora. Sasa nadhani hili jambo watu wameweza kusema bana ni utekelezaji na inapaswa iwe hivi kwamba kiongozi wa serikali akikuta kuna jambo lolote hali lina mkera, lina mchechefu, anachapa bakora.
Anachapa bakora.
Je, huyu mtu akiamka asubuhi akaamua kwenda kufungua mashtaka au kachapa mtu pale akadondoka chini, itakuwa ni sehemu ambayo pengine umechukua hatua, ni utaratibu wewe.
Je, ni utaratibu?
Na sisi hatuna tatizo endapo RC anaweza akamchapa DC.
Yaani anasema kichapa DC.
Au DC akamchapa mkurugenzi.
Yaani iende juu. Vyovyote lakini iende na juu. Si hatuna tatizo.
Sio huku chini. Kwa wananchi.
Yaani RC amtie bakora DC naye.
DC wake. Kama jambo hili ni vema.
Katibu mkuu kiongozi awatie bakora makatibu wakuu.
Makatibu wakuu.
Si ndio? Waziri mkuu awatie bakora
Mawaziri wenzake.
Mawaziri.
mawaziri.
Kama jambo hili ni vema.
Sasa
Ishia. Masudi, ishia hapo hapo.
Ndio kwanza tarehe 4.
Si ni ngazi kwa ngazi.
Ishia hapo. Hapo hapo mdogo wangu taaribu.
Endelea.
Nadhani kuna mambo ambayo
Muda wa magazeti utaisha huku. Sasa sidhani kama bana muda una muda eh?
kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye utashi kama ulivyosema, kwa maana utashi wa mtu unapelekea kufanya jambo kama ulisema siku ile, kila unalofanya ukilitafakari kwanza inakuwa na makupa namna ya kulifanya ile jambo, either ulifanya ama uliache.
Anamaliza.
Ukikumbuka kuna siku ambayo wewe utakuwa hauna cheo pia. Ikatokea siku sasa zamu yako ikafika, ukiwa mwananchi wa kawaida ukaribu, afu kwambia shika chini.
Ukiwa mwananchi wa kawaida na wewe karibu.
Lakini pia Sam, tena hasa Cza, kwa sababu ya kisheria nadhani tushia kukuuliza hapa. Bakora ni adhabu. Je, inafuta makosa yangu?
Kwanza kwa kuanza tu, yule ambaye anachapa bakora kisheria kabisa, ukikaa kwenye mstari haruhusiwi kuchapa bakora.
Nasema hivi tufanye ndio kashachapa. Je, yanafutika kama niliiba viti, yani ndo naondoka tumemalizana?
Sasa kwa sababu ana mamlaka ya kisheria, maanake sasa hiyo itakuwa ni utashi wake kwamba nikukaushie baada ya kukuchapa au nakuchapa, lakini utaratibu wa kisheria bado unafuata mkondo wake.
Hii baba unakula fimbo zetu kutuliza tu ile hasira zake. Alafu utaratibu wa kisheria unakuwa unafuata. Kwa hiyo hamjamalizana pale kwamba sisi tumechukua viti, nimeuchapa fimbo afu imeisha. Wapi? Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, vijiji 99 Muheza vimepata umeme wa REA ili vijiji baada ya vijiji 13 na vyenyewe kukamilisha. Kumbe bwana nilikuwa sijaelewa. Juzi kuna mwana amenifafanulia hapa, tulikuwa tunaongea kwenye PB, akaniambia tunaposema umeme umefika kwenye vijiji vyote, haimaanishi nyumba zote zinawaka. Yaani ile nguzo imeingia kwenye kile kijiji.
Hapana. Ipo. Wewe ulikuwa unajuaje?
Nini?
Sasa ndo nini sasa?
Burudia Sam?
Yaani waposema umeme wa REA umefika kwenye vijiji vyote, Ni maana kwamba ile nguzo ipo kwenye kile kijiji. Haimaanishi kwamba nyumba zote pale zinawaka.
Lakini hiyo tayari umeme umefika.
Ndio umeme umefika, ndio maana yake ilikuwa.
Umenielewa? Kwa sababu swala la kutoa umeme kwenye nguzo kuleta kwako hilo ni jingine, lakini umeshaletewa. Yako mazingira ambayo unataka yako mazingira ambayo unayo hela ya kuvuta umeme
At least upo.
Lakini hamna.
lakini haujafika pale.
Haupo.
Okay.
Kwa hiyo hii lugha hiyo ni sawa.
Lakini no, yeye alikuwa anavuruga sasa kwamba akisikia umeme umefika vijiji vyote, anavuruga kwamba sasa nyumba zote zinawaka. Kumbe kufika ni jambo la kwamba umeme kijijini upo pale, nguzo ipo.
Ambapo hiyo ni sawa hiyo kama umeme umefika pale, si ndio?
Then sasa kuna jitihada wewe kuvuta kutoa pale kuingiza kwako.
Ndio. Na lazima tuwafundishe wananchi kwamba umeme ni zaidi ya mwanga tu.
Kuna swala lile, yes.
Maana sisi bana ukafurahi tu umeme umefika, lakini kumbe kuna vitu ambavyo unaweza mkaifanya, unaweza fundi dobi, viwanda vidogo vidogo nini, ndo maana yake hasa.
Kwa maendeleo, viwanda vidogo vidogo.
Nimalize basi na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Auawa na ndugu yake kisa deni la shilingi 13,000. Histori pia kwenye gazeti Nipashe.
Hii sio, hii ni tofauti. Kuna ya last week ilikuwa sijui 100,000 sijui.
Hii 13,000 ile ilikuwa ya laki.
Tumekuwaje?
Ndo ujue mambo yamesongeka tena hapa.
Mental health issues
Yaani ni kwamba tu kaka mtu alikopa kwa mdogo mtu, baba mmoja mama mmoja, mwezi Oktoba tu, sio mwaka juzi, mwezi 13,000.
13,000.
Siku akaja kamdai hela yake, bro akamwambia, bwana mambo hajakaa sawa, kuna issue naisikilizia, nitakupa 13,000 yako. He! Wameweza kupandishiana. Kaka mtu akaona bana bora atoke aachane, amwache mdogo wake pale. Labda sasa zimekuwa. Akaanza kumkimbiza. Kufika mbele sijui kampalula, kampiga kaka yake. Ndugu zake wengine wakasikia jamaa anapiga yoyo, wakaja kumchukua, akampeleka hospitali, akiwa njiani jamaa amefariki. Sasa mjomba mtu na wengine baada ya kuuliza kusema na tunahisi sio ugomvi wa kawaida. Kuna mtu katuchezea na shilingi 13,000.
Power Breakfast. Dia 2021. Uijalie Dar es Salaam 88.5, mali nyingi za mshikamano na umoja. Clouds, kuwa unachotaka.